Na mtazamaji wa Umoja TV, kama ambavyo tulikuambia safari yetu ya Dodoma, tumetembelea baadhi ya viongozi na tumebahatika muda huu ninavyozungumza na wewe kukutana na mbunge wa jimbo, tuseme mbunge wa viti maalum Mbeya, lakini pia ni naibu waziri utumishi na utawala bora, Mheshimiwa Mary Mwanjelwa. Ambatana nami, kuna vitu ambavyo tutakwenda kuzungumza, lakini pia naamini wewe mtumishi wa serikali ambaye unatazama sasa, kuna kitu ambacho utakisikia kutoka kwa mama yetu kipenzi hapa. Naitwa Mary Mwakibete, niko pamoja na mheshimiwa. Mheshimiwa, heshima yako kwanza.
Asante, ujambo wewe?
Si jambo. Kwa faida ya yule anayetutazama Umoja TV, inawezekana nimekosea majina yako pia, kutajia majina yako, karibu.
Uko sahihi. Mimi ndio Mary Mwanjelwa, ni naibu waziri ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma na utawala bora, lakini vile vile ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya.
Asante. Naba, bila kupoteza muda, tunaona namna ambavyo mnaendelea kutekeleza majukumu yenu kwenye hii awamu ambayo ni ya hapa kazi tu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli. Tunatamani kwa ufupi tufahamu hii wizara yenu imejikita hasa kwenye vitu gani? Kwa ufupi tu.
Sisi ofisi yetu, maana ni ofisi ya Rais, sio wizara. Tunadili zaidi na masuala yote yanayohusu utumishi wa umma kwa maana ya watumishi wote serikalini. Lakini vile vile na masuala ya utawala bora. Kwa maana hiyo wenzetu wazungu ndio huwa wanasema ni central establishment. Naam.
Okay. Tunaona baadhi ya maeneo mbalimbali, sekta mbalimbali, kuna sekta za afya, tukisema tuziainisha hapa itakuwa ni nyingi sana. Sasa baadhi ya watendaji, watumishi wa umma wamekuwepo hawawajibiki ipasavyo, wengine wamekuwepo wakisema bwana, kwa sababu hatujalipwa hiki, hata kazi yenyewe tunakosa mudi za kufanya. Lakini kuna watu wengine, mfano kwenye sekta ya elimu, baadhi ya watendaji, walimu wamekuwepo wakiwapa mimba wanafunzi. Kwa ujumla wake, una nini cha kuwaambia watumishi ambao wanakutazama sasa kupitia Umoja TV?
Kwanza niseme tu kwamba watumishi na Watanzania wote wanapaswa kujua nini maana ya utumishi wa umma. Utumishi wa umma ni utii. Hilo ni la kwanza. Na kwa sababu utumishi wa umma ni utii, kwa maana hiyo unapokuwa mtumishi wa umma kwanza lazima ujipambanue wewe mwenyewe, ujitofautishe na watumishi wengine wa kawaida, kwa maana ya kwamba wewe kama mtumishi wa umma unatakiwa uzingatie sana masuala ya uzalendo ndani yako. Unatakiwa uzingatie sana masuala ya uadilifu ndani yako. Unatakiwa uzingatie sana masuala ya mwenendo wako. Manake hivyo ndivyo vinavyoweza kukutofautisha wewe, kwa sababu unakuwa umekuwa vetted. Kwa maana hiyo tunategemea mwenendo wako kwa maana ya tabia yako, utendaji kazi wako, uadilifu wako, uzalendo wako, ndivyo vitakavyokubainisha na kukutofautisha na wengine. Lakini pia pamoja na hayo yote, kwa sababu sasa tuko katika serikali ya hapa kazi tu. Serikali ya awamu ya tano, Maria, unaijua. Ni serikali ambayo haitaki ujinga ujinga. Ni serikali ambayo imenyoka. Ni serikali ambayo ni ya hapa kazi tu kwa vitendo. Ni serikali ambayo ni ya wanyonge. Kwa hiyo katika hiyo composition yote, ukishakuwa mtumishi wa umma unatakiwa usome nyakati, ujue uko katika serikali ya aina gani, inataka nini, na kiongozi jemedari wetu mkuu ni wa aina gani, anataka nini, ili uende sambamba na kile ambacho serikali ya awamu ya tano inataka. Kwa maana hiyo, katika hayo yote ambayo nimeyasema, wewe kama ni mtumishi wa umma unatakiwa uende nayo sambamba: uadilifu, uzalendo, utendaji kazi wako mahiri kwa weledi, lakini vile vile mwenendo wako ukoje. Hivyo ni vitu vya msingi sana kuzingatia na kuchapa kazi kwa kujiongeza, kwa ubunifu, sio kufanya kazi kimazoea, kwa sababu hii serikali kwa kweli, kama wewe utakuwa unafanya kazi kimazoea, sisi tunakimbia, wewe unatembea, basi utakuwa sio mwenzetu. Lakini vile vile unyooke katika misingi ya uadilifu, pamoja na kwamba performance yako, uchapaji kazi wako mzuri, lakini uadilifu pia ni tunu ya mtumishi wa umma.
Na kwa wale wasio waadilifu pia una nini cha kuweza kuwaambia? Lakini kuna wale watumishi ambao mpaka sasa hivi wengi wamekuwa wakilia, bwana, Kuna vitu vyetu hatujakamilishiwa, hasa kumekuwa kuna malalamiko mengi kwenye sekta ya elimu. Walimu wakilalamika kwamba kuna baadhi ya madai wanaidai serikali, ndio maana inawafanya wakose ule moyo wa kuendelea kufanya kazi katika ule uweledi unaotakiwa. Ninyi kama ofisi mnahusikaje hapa kwenye wizara husika?
Kwanza mimi naomba niwatie moyo tu watumishi wa umma wote nchini kwamba serikali ya awamu ya tano ipo kwa ajili yao, inawajali, inawathamini, na changamoto zao sio kwamba hatuzijui, changamoto zao tunazijua na tunaendelea kuzishughulikia. Kwa hiyo wao waendelee tu kufanya kazi vizuri, waendelee kuchapa kazi vizuri. Changamoto hizo zipo, zilikuwepo, lakini sisi kama serikali ya awamu ya tano tumejipanga kuhakikisha kwamba wao watupe ushirikiano wa kufanya kazi vizuri kwa uadilifu na uchapaji kazi mzuri. Na sisi changamoto zao tunaendelea kuzishughulikia. Hayo masuala ya madai, masuala ya upandishaji vyeo, kwa mfano mwaka huu mwezi wa 5 tulitoa watumishi zaidi ya 190,000 kwamba wapande madaraja. Kwa hiyo ni vitu ambavyo bado tunaendelea kuvifanyia kazi, ni kitu endelevu, tunaendelea kuvifanyia kazi. Kwa hiyo sio kwamba tumenyamaza kimya, hatuvishughulikii. No, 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 no. Tunavishughulikia, tunawajali, tunawaheshimu, tunawathamini, na hata wao watumishi wa umma. Hilo ndio maana mwanzoni nimetangulia preamble kusema yale kwamba pia waendelee kutoa huduma bora kwa wananchi. Lakini sio kwamba eti hawalipwi, hawapandi madaraja. Vyote hivyo tunavishughulikia, ni vitu endelevu. Na kwa serikali hii ya awamu ya tano, kama wewe mwenyewe unavyojua, huko nyuma kulikuwa na zoezi lile la watumishi hewa, vyeti feki, vitu kama hivyo. Kwa hiyo lile jambo lilisababisha mchakato mzima kidogo uende polepole, kwa sababu tulikuwa tunafanya data cleaning. Na data cleaning kama unavyojua gharama zake ni kubwa, kwa sababu serikali ilipoteza pesa nyingi sana kutokana na vyeti feki, watumishi hewa. Kwa hiyo serikali ya awamu ya tano sasa tumejipanga upya na pesa nyingi za serikali tumeziokoa, kwa sababu mtu unakuta alishakuwa marehemu lakini analipwa mshahara. Mtumishi mmoja wa umma unakuta kwamba analipwa mishahara ya watu 7. Pengine watumishi wenyewe hao hawako kazini, pengine walikuwa ni marehemu. Kwa hiyo hivyo vitu vyote data cleaning ile tumefanya, na kuna maeneo mengine wanamalizia malizia kuonyesha kwamba ni serikali iko safi, iko makini, tunaokoa pesa nyingi za watumishi wa umma waliokuwa hewa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, na naomba tu waendelee kuvuta subira wale ambao bado tunaendelea kuyashughulikia masuala yao yote, na kila mtu mwenye haki yake ataipata kwa serikali ya awamu ya tano.
Kuna kitu ambacho mmekianzisha kinaitwa serikali mtandao. Kwa yule ambaye afahamu, hata mwenyewe inawezekana kabisa nilikuwa sifahamu hicho kitu, tunatamani tuweze kupata picha hii kitu kipoje na lengo lenu hasa mmelenga kitu gani?
Ni kweli, unajua serikali mtandao hatujaanzisha. Ilikuwa ni wakala kutokana na ile sheria ya mwaka 1997, na ilikuwa imeanzishwa, wakala huu ulianzishwa mwaka 2002, wakala wa serikali mtandao. Lakini tunashukuru sana serikali ya awamu ya tano sasa hivi haitakuwa wakala tena, sasa tumeielevate, imekuwa ni mamlaka kamili ya serikali mtandao. Nini maana ya serikali mtandao? Serikali mtandao kama ulivyosema ni new technology, ni masuala yote ya tehama au wengine wanaita ICT. Na sisi kama serikali ya awamu ya tano tumejipanga kuhakikisha kwamba mifumo yote tutakuwa tunaifanya kielektroniki. Na kwa sababu hii ilikuwa ni wakala kama nilivyosema, sasa tunaipa meno zaidi ili iweze kusimamia, iweze kudhibiti. Na unajua serikali ilikuwa inapoteza pesa nyingi sana. Kwa mfano mawizarani huko kwenye taasisi za umma unakuta kwamba walikuwa wanajiengage na makampuni ya watu binafsi kuwajengea mifumo. Sasa unakuta gharama zilikuwa ni kubwa sana. Mfumo mmoja tu kwa mfano unaweza ukakuta kwamba unatumia labda dola 100,000. Sasa dola 100,000 kwa mfumo mmoja ni pesa nyingi sana. Na sio hilo tu, unakuta ile mifumo kwa sababu inakuwa imewekwa na makampuni mengine ya kigeni au ya nje au ya watu binafsi. Kwa hiyo unakuta information au taarifa nyingi za serikali zinakuwa controlled na wao, kwa sababu ndio wanao control mifumo. Sasa hii kwa serikali ya awamu ya tano tumesema hapana, ni vizuri tukawa na mamlaka yetu wenyewe ya serikali mtandao ili iweze kudhibiti taarifa zote za serikali. Lakini sio tu kudhibiti taarifa zote za serikali, na gharama zake pia ni nafuu kwa sababu ni serikali mtandao na ndio itakayokuwa ina regulate masuala yote ya tehama au ICT katika taasisi zote zile za umma.
Na unajua mifumo inaongea. Na sio tu mifumo inaongea, haki inaongea. Kwa maana hiyo pia kwanza itapunguza hata rushwa. Kwa sababu masuala ya mtandao huna haja ya kukutana na mtu ana kwa ana. Hata kwa mfano ukitaka kufanya malipo yako, hata ukitaka kufanya transaction yoyote, hata kama ingekuwa ni barua, ni mifumo inaongea, ni haki inaongea, hakuna swala la kufanya majadiliano ya mtu na mtu. Kwa maana hiyo rushwa itapungua, lakini ufanisi wa kazi utaongezeka, lakini vile vile gharama itakuwa ni ndogo, na kila kitu. Hata wewe kama unataka kulipa, hata ukiwa na simu yako tu hapa, tena hata kitochi tu wa mtu wa kule kijijini, unaelewa Watanzania wengi wako vijijini, simu ya tochi tu inakubali mitandao.
Ndio.
Hata kama unataka kulipa bili yako ya maji, hata kama unataka kulipa luku kwa mfano, hata kama unataka kulipia kiwanja chako, unatumia tu, unakwenda star 152 star hash 00 ile 00 hash, yani inakuletea maswala yote ya malipo ya serikali mle. Kwa hiyo hili jambo
Na hili mmefanya kutokana na kuona kwamba kulikuwa kuna upotevu wa fedha.
serikali kupitia serikali mtandao tumeokoa mapesa mengi sana. Kwa mfano ukienda pale bandarini mtu kama analipa, yani anapolipa pale saa hiyo hiyo kupitia serikali mtandao unajua kabisa hela ngapi imeingia. Wewe unayelipa inaweza ikakujia kwenye simu yako, yule anayepokea inamjia kwenye simu yake, na kwenye system nzima, kwenye mfumo mzima inakuwa imeshaonyesha ni hela ngapi imeingia. Hapo utamdanganya nani? Rushwa hapo itatoka wapi? Ukiritimba hapo utatoka wapi? Kuwa miungu watu hapo kutatoka wapi? Kila kitu kinafanyika kielektroniki kwa sababu dunia pia inabadilika. Siasa zinabadilika, uchumi unabadilika. Kwa maana hiyo ndio maana hata majuzi hapo umeona hata bunge lenyewe sasa hivi limeingia kwenye bunge mtandao. Sasa sisi kama serikali hilo tulishaliona, tulishaanza, tumethubutu, na ninakuhakikishia ndio maana unaona hata sasa serikali nchi sio maskini. Chini ya jemedari wetu ndege nyingi zinanunuliwa. Tulikuwa hatujawahi kuota kitu kama hicho. Mabarabara, madaraja, maflyovers. Unaona Stiegler's Gorge ambayo ni Nyerere Hydropower. Vitu vingi, yani mambo yanakwenda, vitu viko visible, matokeo chanya ya kiuhalisia yanaonekana kwa sababu ya Dr. John Pombe Magufuli. Jamani, tuseme nini?
Yeah.
Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, lakini kubwa la msingi ni kumwinua mbele za Bwana.
Haki yake?
Unajua, unaposimama kwenye mstari,
Ndio.
sio kila mtu atapenda. Ninaeleza from the bottom of my heart. Unaposimama kwenye mstari, sio kila mtu atapenda. Wale ambao wamezoea kona kona lazima watafanya whatever. Kwa hiyo mimi niombe tu yeyote kwa dini yake ni kumwinua mbele za Mungu. Mtumishi huyu wa Mungu ameifanya nchi iwe ni nchi iliyosimama.
Mtazamaji, kama ambavyo umeweza kumsikia Mheshimiwa Mary Mwanjelwa amezungumza kama mama, amezungumza kama kiongozi. Kuna vitu ambavyo naamini kuna namna moja ambayo umejifunza nayo, lakini kuna kitu kinanisukuma moyoni mwangu, nisipokifanya nitakuwa sijamtendea haki. Kwenye masuala ya harakati za wanawake, kuwasaidia, kuwatetea wanawake, umekuwa pia ukifanya kuwashauri, kwa sababu pia wewe ni mbunge wa viti maalumu. Tunatamani useme neno kwa mwanamke ambaye anatazama Umoja TV. Tunaelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Wewe hapa ni kiongozi, ni mwanamke na tunaona kazi zako zinaonekana. Sasa yule mwanamke ambaye anatazama sasa hivi inawezekana anakatazwa na mume wake au yeye mwenyewe anaona, mimi siwezi. Unamwambia neno gani?
Kwanza mimi kama mwanamke naomba niwaase wanawake wote wenzangu, mwanamke ni tunu, jiheshimu uheshimike, hilo ni namba moja. Lakini jiamini, ukipewa dhamana itendee haki. Lakini pia mwanamke jitambue kwamba wewe ni mama. Kuna maeneo ya wewe kuwa kama mama, kuna maeneo ya wewe kuwa kama kiongozi. Kubwa la msingi ni kujitambua, kujiheshimu, jitendee haki ili utendewe haki. Kwa hiyo jiamini tu, kama umejitathmini ukaona unaweza, ni katika nyanja mbalimbali. Kuna kutamani uongozi, kuna kuweza uongozi, kuna kutaka uongozi. Sasa wewe jitathmini katika mambo yote haya, isipokuwa kama mama. Unajua mama ni tunu. Mimi naomba niwaambie wanawake wenzangu, tuendelee kujiamini, lakini vile vile tuendelee kujiheshimu, Lakini vile vile tuendelee kujitambua kwamba sisi ni nani katika jamii, kwa sababu ukiwa kioo cha jamii lazima uonyeshe pia mfano mzuri kwa jamii, ili heshima ya mwanamke pia izidi kuthaminiwa.
Mimi sina la kusema zaidi, ninakushukuru sana kiongozi, kwanza kwa kutupokea, lakini pia kutupa ushirikiano. Tulikuwa tuna mengi ya kuzungumza, lakini kutokana na majukumu ya kiserikali pia sisi tunakutakia utekelezaji mzuri. Tunaamini tutakutana awamu nyingine pia.
Amen.
Asante sana. Naam, nashukuru sana shule ya sekondari Patrick Mission kwa kutudhamini na tumeweza kufanya mahojiano na Mheshimiwa Mary Mwanjelwa. Nikwambie tu mtazamaji, usisahau kusubscribe YouTube yetu Umoja TV kwa kuendelea kupata habari mbalimbali.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.